Porta Coeli ni jina la Kilatino linalomaanisha njia ya kuingia mbinguni, na bila shaka unapoingia kwenye lango hilo kuna mamia ya ngazi zinazokuelekeza kwenye mlima unaotajwa kuwa mtakatifu.
Ni ishara ya kukaribisha watu wageni wote.
Kila wakati huwa tunaanzia njia ya msalaba huko. Is tradition kwa kanisa kuwa tunafuata njia ya msalaba.
Hatua 14 zinazoashiria maisha yake Yesu tangu alipowekwa kizimbani, mateso aliyopata mikononi mwa Pilato alipocharazwa mijeledi, kusulubiwa, kufa, kufufuka na kupaa kwake mbinguni. Imani ya Wakatoliki kuhusu matukio hayo ikiwekwa wazi katika kila hatua ya mlima huu.
Kwa hivyo wakati mimi mwenyewe nafuata njia ya msalaba kutoka huko chini mpaka huku juu, huwa ninajua kwamba kuna matatizo kwa maisha, kuna changamoto kwa barabara na kila kitu. Wakati napita hivi nikikumbuka mateso ya Bwana yetu Yesu Kristo, alikufa, yes, lakini alifufuka. Kwa hivyo wakati napata nguvu mpya.
Kileleni wanashukuru kwa maombi kupitia kwenye rozari zao na kusoma Biblia, baadhi wakichukua fursa hiyo kuwapa moyo wengine.
Nifikapo hapa kwa hii mlima nasikia shida zangu zote ambao kama zimeisha na sina hata niko na nguvu hasa ya kuendelea katika hii maisha.
Hii ni mlima wa miujiza.
Unapopanda mlima ni kama sasa unapanda juu juu ukielekea kwa Mwenyezi Mungu. Watu wengi wakiwa kule wanapata nafasi ya kusali na kutafakari juu ya maisha yao.
Lakini sio Wakristo pekee wanaohimili jua la utosini na uchovu anaohisi mtu anapokwea mlima huu.
Wakati wa weekend unakuta kuna watu wengi wametoka mjini Lodwar, wamechoka, labda mambo ya biashara, so wanaacha hizo vitu vyote alafu wanakuja juu, wanatembea mlimani juu ili waweze kuwa na hiyo amani na hata kutazama pia mjini hapa Lodwar wanaweza kuona kila mahali.
Kadhalika, mahala hapa panatajwa kama pa kihistoria, ikiarifiwa kuwa rais wa kwanza wa taifa Jomo Kenyatta alipokuwa amefungwa jela na wakoloni hapa Lodwar, alikuwa anapenda sana mlima huo, japo haukuwa umenakshiwa wakati huo.
Mzee Kenyatta mara nyingi alikuwa anakuja, anafika pale, anapumzika pale kwa huo mlima, anaweza kufika pale anaangalia, kwa sababu ukiwa pale juu unaona maeneo yote, unayaona vizuri sana.
Jomo Kenyatta alikuwa anakuja anakaa hapa. Kwa nini? Aweze kuona adui zake kila mahali penye walikuwa.
Watu wanaita Rio de Lodwar kwa sababu kuna ile mlima ama kuna ile image ya Rio de Janeiro.
Lakini tofauti na sanamu kama hii iliyoko Rio de Janeiro nchini Brazil, ambayo iliwekwa pale kuadhimisha miaka 100 tangu Brazil kupata uhuru wake kutoka nchi ya Portugal. Sanamu hii ina umuhimu mkubwa kwa waumini wa kanisa la Kikatoliki.
Kwetu hapa ni mahali ambapo tumetenga kwa ajili ya maombi.
Ni mojawapo ya vivutio vya humu nchini na eneo hili lilijengwa mwaka 2012 kuadhimisha miaka 50 tangu wamishonari kufika Lodwar kutokana na kazi waliofanya ya kuwaletea wenyeji huduma na hususan kuanzisha shule hii ya wavulana ya Lodwar ambayo ilikuwa ya kwanza hapa. Tatizo kubwa likiwa kuhifadhi kivutio hiki kutokana na uharibifu wa wale wanaofika hapa.
Kuna baadhi ya watu ambao tu wanakuja wanabomoa pengine sehemu moja. So mara nyingi imekuwa tunajaribu kutengeneza, kutengeneza, lakini changamoto ingali ipo.
Sasa Kanisa Katoliki la Lodwar likipania kuweka ua kwenye eneo hili ili kulihifadhi kwa vizazi vijavyo. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen, Lodwar.